Hello folks, assalamu alaikum. This is CodeForLife YouTube channel. Leo tutaanza na series mpya ambayo tutazungumzia masuala ya web development, lakini leo tutaanza with this short intro, manake kwa hii video itakuwa ni au hii presentation itakuwa ni nzuri kwa beginners, wale ndio kwanza wanaanza kufanya development, lakini pia ni nzuri kwa wale ambao wanataka understanding ya kujua history ya hizi technology where zimekuwa come from na matumizi yake ni nini. Kwa hiyo bila kupoteza muda, Learn Web Development in Swahili 101. So let's get started. Presentation itakusanya vitu kadhaa ambavyo utakwenda kuangalia introduction, then tutakwenda kuangalia foundations of web development, and then tutaangalia history of HTML, tutajua ndo nini HTML. Tutaenda kuangalia history of CSS, tutajua nini ndo CSS. Tutaenda kuangalia history of JavaScript, and then tutaenda kuangalia how HTML, CSS and JavaScript zinakuwa integrated, and the last we're gonna see the conclusion. So what the introduction? And the introduction, so in this session we'll cover the basic HTML, CSS and JavaScript, the foundation of technologies of web development. Tunaweza tukaona kwamba HTML, CSS and JavaScript ndio uti wa mgongo wa web development. Before kwenda deep zaidi, inatakiwa kujua nini web, lakini ipo presentation ambayo nimeelezea web, yani history of web in general. Kwa hiyo if utakwenda kutafuta katika playlist zangu utakuja kuiona hiyo what is a web. So nimeelezea kiundani kabisa na what is it is come from, where imetokezea na kwa nini ikawa kuna web. So miongoni mwa teknoloji ambazo zimeipa hadhi web ni HTML, CSS and JavaScript. So tutakwenda kujua nini HTML, okay, kiundani zaidi, okay. And then tutaenda kuangalia nini CSS kindani zaidi, lakini pia tutaenda kuangalia JavaScript kindani zaidi, na kwa kuunganisha hivi vitu vitatu ndio tunaweza tukapata ile foundation ya web, okay. So ukiona mtu ametengeneza labda website, ukiona mtu labda ametengeneza web application, basi jua nyuma yake kutakuwa kuna teknoloji kuu muhimu tatu. Ya kwanza ni HTML, ya pili ni CSS na ya tatu ni JavaScript. Ingawaje modern web development hairegard sana na lazima utumie HTML na CSS na JavaScript, lakini kwa kiwango kikubwa foundation ya web inatokana na vitu hivyo. So let us tuangalie the history of HTML. What is HTML? HTML kirefu chake ni Hypertext Markup Language. Hypertext Markup Language. Hypertext Markup Language hii inatumika kwa ajili ya kutengeneza structure ya web application yako au ya website yako au ya web page yako. Kwa hiyo kwa mfano jalia kwamba nina jengo, okay? Sasa yani hii jengo yani tujalie ni nyumba, kwa hiyo zile kuta tayari yani kuweka kwamba okay, hapa patakuwa pana dirisha, hapa patakuwa pana mlango, ile structure nzima ndio inabebwa na HTML. Kwa hiyo utaweza kuona when it is started, HTML imeanza wakati gani? HTML imekuwa developed na someone anajulikana kama Tim Berners-Lee in 1991. Tim Berners-Lee huyu tukija tukazungumzia web, maana yake hatuwezi tukamwacha huyu jamaa anaitwa Tim Berners-Lee. Naweza nikasema kwamba huyu ndio father of web na yeye ndiye aliyekuja na hii project ya kutengeneza web application. Kuja kuangalia kwenye hiyo presentation yangu nimeelezea kiundani zaidi web ndio nini. It is good kuweza kutafuta kwenye playlist zangu. So This is Tim Berners-Lee ndiye ambaye amedevelop hii HTML, okay, na HTML imekuwa yani involved kutoka HTML1 na sasa hivi tunatumia HTML5. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kuna transition kutoka HTML1 to HTML5. Kwa hiyo kulikuwa kuna vitu tofauti tofauti ambavyo vilikuwa vinabadilika muda badala ya muda. Okay? Kwa HTML1 itakuwa ilikuwa ina feature fulani ambazo labda badala ya kuleta HTML2 some features zilionekana kuna weakness au some features zilikuwa haziwezi kufanya kazi au watu walitamani kufanya kitu fulani lakini haikuwezekana. Kwa hiyo ndio ikaja HTML2 and then ikaja up to HTML5 ambayo right now ndio ambayo tunayoitumia. Then we can see the importance of HTML, yani hypertext markup language. Kama nilivyotangulia kusema kwamba hii ndiyo structure, yani kama natengeneza nyumba, maana yake nimeanza foundation ya nyumba yangu. Okay, nimeinyanyua nyumba yangu, sijaipaka rangi, sijatia madirisha, sijatia chochote, just ilipo kama jumba tu boma, nayo ndio HTML. Ukichukua picha hiyo, maana yake utaweza kuona uhalisia wa HTML. Okay? Kwa kuna vitu ambavyo vinakuwa defined kwenye HTML, kwa mfano kama vitu kama headings, sawa, vitu kama paragraph, vitu kama link, vitu kama images vinakuwa presented katika HTML. Okay? Kwa hiyo you can see kwamba HTML tutaangalia mbele, tutajua kwamba HTML pia kwenye series za mbele tutakuja kucode HTML kuona how it look like. So the importance kwamba HTML provide the structure of web pages, kama nilivyotangulia kusema kwamba HTML ndio inatupa structure ya page zetu, lakini pia it allow browser to interpret and display the content. The browser can be anything ambayo naweza kusema kwamba browser ni tool ambayo ndio ambayo inayoweza kuweza kuzidisplay au kuziinterpret zile content ambazo umeziandika kwenye HTML. Though kwamba inaweza kutumika kuziinterpret hata kodi za Java kwa kutumia I'm sorry, JavaScript kwa kutumia JavaScript engine. Maybe kwenye Chrome tunatumia V8 engine, lakini ndipo unatakiwa kujua kwamba kuna kitu kinachoitwa browser. Kwa hiyo kama ni Chrome, kama ni Mozilla Firefox, kama ni Safari, kama ni Opera Mini, zote ni browser, na browser ndio ambazo ni tool ambayo inaweza kutumika kuweza ku access web, okay, ku access web pages. Sawa. Kwa hiyo manake browser inatumika kuweza kuinterpret kodi ambazo zimeandikwa au tagi ambazo zimeandikwa kwenye HTML and then browser anazi interpret kwa ajili ya kudisplay content ambayo tayari imeandikwa, whether content hiyo could be heading, could be paragraph, could be link, could be image, could be video, could be audio, whatever. Okay, so that is the importance. Unaweza kuona kwamba okay, kumbe kwa msaada wa HTML naweza nikatengeneza content ambayo ndani yake itakuwa na video, naweza nikatengeneza content ambayo itakuwa na maandishi, maybe naweza nikatengeneza paragraph, maybe naweza nikaweka heading na title na whatever, the link naweza nikaweka image, naweza nikaweka. Kwa like websites ambazo unazoziona behind of it kuna kitu kinachoitwa markup au hypertext markup language. Okay, so that is a history short intro ya HTML. Okay, so let us to dive on the history of CSS. CSS manake ni cascading style sheet. Cascading style sheet hii imetengenezwa na mtu mmoja au kijana mmoja anajulikana kama ni Hancock Whitney in 1996, naye pia ni mwamba mmoja. Unajua, badala ya kutoka fursa ya web ambapo Tim Berners-Lee ameanzisha web, then kuna fursa pia watu wakaziona. At the first time ukija ukaangalia kwamba kwenye web kulikuwa hakuna CSS. Kwa hiyo once watu walikuwa waki take action kutengeneza link tu ambazo mtu anaweza akanavigate kutoka katika URL moja kwenda katika URL nyingine, yani resource moja kwenda katika resource nyingine. Basi kwa hiyo kama utakuja kuziona website ambazo zilitengenezwa zamani, ni website ambazo hazikuwa na style, hazikuwa na decoration, kwa sababu hii CSS ni kwa ajili ya kuweza kudecorate ile structure yako. Kumbuka kwamba HTML imetengeneza just structure, ni kama nyumba haina rangi, haina chochote. Kwa hiyo CSS ndio inakuja kuipaka rangi ile nyumba, inakuja kuipendezesha ile nyumba. Kwa hiyo naweza tukasema kama CSS ni finishing. Kwa rangi, sijui umeme, whatever. Okay? And then you can see kwamba ime evolve kutoka CSS 1 2 up 3. Right now tutatumia CSS 3, okay, na ina a lot of advanced features kwa ajili ya kuweza kufanya responsiveness. Tutakuja kusoma masuala ya flexbox, masuala ya grid kwenye CSS, vitu ambavyo kwenye CSS1 havikupatikana, CSS2 havikupatikana, lakini kwenye CSS3 kulikuja na advanced styling features ambazo zinatuwezesha sasa hivi kuweza kufanya web iwe very responsive, na ndio maana unaweza kuona kwamba unatumia website hiyo hiyo ukidisplay katika PC inaonyesha katika muonekano fulani, ukidisplay katika smartphone inaonyesha katika muonekano fulani, kwenye tablet inaonekana katika muonekano fulani. Kwa hiyo hizi responsiveness design zote zinatokana na CSS. Kwa hiyo behind the responsiveness kuna CSS. Okay? Though kwamba kuja kuona kwamba JavaScript pia inaweza kuinteract na hivyo vitu, lakini right now you can see kwamba CSS inafanya kazi kubwa. So the importance of CSS, CSS control the presentation and layout of web page. Tunajua kwamba okay, we have a structure by using HTML. Now tutakuwa tuna CSS ambayo itakwenda kuidecorate ile structure. Kwa hiyo you can control the presentation and layout of web page using CSS. Lakini pia allow the consistency styling across the multiple page. Kwa hiyo you can design multiple page kwa sababu unapotengeneza web application maana yake una consider kwamba utakuwa una page zaidi ya moja. Even though kwamba now we have a concept of single page application, lakini still we need a component ambazo components zitakuwa zina render katika muonekano tofauti tofauti. Kwa hiyo the issue kwamba CSS itatusaidia kuweza ku make consistency of styling across the multiple component or multiple pages. Lakini enable responsive design to the various skin size. Hii tayari nimeshazungumzia. Kwa hiyo ukija ukiangalia kwenye CSS kuna concept za media query, unaweza ukaja ukaona concept hizo zitaweza kukusaidia wewe kuweza kufanya styling ya page yako katika different screen sizes. Kwa hiyo unaweza kutumia media query, unaweza kuja kutumia flexbox au grid, whatever. Tutakuja kuangalia mbeleni wakati ambapo tutakapokuja ku dive kwenye coding part. Now we just want to get a history, to get a picture what CSS means. Okay. The last piece is JavaScript. JavaScript is nothing. JavaScript is it's all about make my web page to be interactive. Kama tutakuja kuangalia before, manake web page ilikuwa ni static tu, yani user anaweza akaona content lakini hawezi aka click button, hawezi labda aka push information, just anaweza kuona tu, na tutakuja kuona ukija ukaangalia hiyo presentation yangu ya web, kuja kuona kama web imedive kutoka kwenye web to web 2, now tupo kwenye web 3 ambayo most of the time natumia masuala ya blockchain na vitu kama hivyo. Lakini ukiangalia web 2 imekuja ku consist, yani JavaScript ndio imekuja kupata chat kwenye web 2 kuweza kufanya ile interactive ya web page. Lakini when JavaScript started, JavaScript ilikuwa created na jamaa anaitwa Brendan Eich ambaye amedevelop hii au amekuja na hii idea in 1995, na although pia ameona the weakness of HTML tupu au ameona kwamba kuna chance ya wewe kutengeneza kitu. Unajua many projects zinakuja badala ya watu kuthink kwamba okay, kuna hii tatizo, how I can fix it. Kwa hiyo after that then watu wanakuja na idea and then wana develop, wanakuja na new technology. So it is originally developed from Netscape Navigator. Kama utakuja kufuatilia hiyo web presentation niliyoizungumzia, nilizungumzia pia development ya browser imetokana wapi, though kwamba Tim Berners-Lee alikuja na concept ya browser pia kwa ajili ya kuweza kudisplay content, lakini badala yake hapo kulitokezea mashirika tofauti tofauti kama Netscape pia walitengeneza browser yao. So unaweza ukaona kwamba pia after that watu wakaona okay, we need these tools JavaScript kuweza kufanya interaction ya web pages zetu. Kwa hiyo integrate from modern web development and both to the client and server side. So now Tunapotengeneza web development sasa hivi au tunapotengeneza web application sasa hivi, most of the time tunakuwa tuna consider client side and server side, okay? And then most of the time JavaScript ina handle client side, even though ujio wa Node.js umekuja kuifanya JavaScript kuweza kuhandle pia na server side, lakini before JavaScript, as a JavaScript ilikuwa ikihandle only client. Na kusema client side maana yake ni upande wa user, yani user kuweza kuinteract na web. Okay? That is the importance of JavaScript. Importance of JavaScript miongoni mwao ni kweli interactive to the web pages, kama nilivyotangulia kusema, that is interactive. Before kulikuwa kuna static pages, just user anaweza akaona information zilizokuwa displayed kwenye screen yake, lakini hawezi akachange anything, hawezi akaalter anything, right? Anaweza akapush comment kama kwenye YouTube tuna put comment, tuna put like, tunaweka sisi wenyewe tunaweka content zetu kwenye YouTube. Kwa hiyo you can see kwamba JavaScript imekuja kuweka interaction between user and web, lakini also imekuja kumanipulate HTML and CSS for dynamic usage experience. That is what we were talking about, kwamba HTML imekuja kubind I'm sorry, JavaScript imekuja kubind HTML, imekuja kubind na CSS kwa ajili ya kuleta kitu kinachoitwa dynamic. Dynamic maana yake ni kutoka kwenye static, yani kitu kuchange ndio dynamic. Nafikiri hiyo concept iko clear kabisa kwa ajili ya kuweza kufanya user experience. So user anaweza akainteract na web na anaweza akapata experience like wewe ukiinteract na Facebook, una scroll, unaangalia video zilizokuwa interacted na wewe, unazipenda, una like, una comment, una share, whatever. Those is a powerful ambayo behind the scenes could be JavaScript. Even though now kuna a lot of technology, lakini JavaScript is one among ambayo inaweza kufanya hivyo. Also pia it support event handling, na miongoni mwa zamani au up to date, manake tunasema JavaScript ni driven au event driven language, manake it's all about click au make something and something happen. Okay, so it act like that. So it can handle form validation, it can handle animation, though kwenye CSS tunaweza kufanya animation, lakini ni JavaScript ina handle a lot of animation. And also you can have Ajax requests for synchronization operations. We know like when we deal with the JavaScript tutakuja kuona kwamba synchronization ndo nini, kuna masuala ya async, await, sync and await. So tutakuja kuona a lot of concept kwenye JavaScript. Na hii JavaScript ndio programming language. CSS is not programming language, wala HTML is not programming language. Kwa sababu gani? It's your homework. Utakwenda kutafuta kwa sababu gani HTML, CSS is not a programming language. Actually, JavaScript is programming language. Okay, naweza nikakudokeza kidogo kwamba kwenye HTML hakuna kitu kinaitwa control structure. So utaenda kuangalia nini control structure and then utakuja kubind na your concept kwa ajili ya kuweza kupata majibu kamili kwamba okay, HTML is not a programming language but is markup language. Okay. So that is a short. I think nimetumia dakika 18, so malengo ni kutumia dakika 20 tu ili nisiwachoshe. The last piece, hizi ndio resource ambazo nilikuwa nimezitumia kwa ajili ya kuweza kuandaa hii short presentation. Tumia W3 School, which is very very important resource kwa ajili ya kuweza kujisomea a lot of things, lakini pia nimetumia Codecademy. Codecademy is a lot, kuna a lot of courses, kuna a lot of things also. MDN developer, this is for Mozilla. Mozilla wametengeneza hii documents kwa ajili ya web pamoja na Udemy course. Kuna a lot of free course kwenye Udemy ambazo zinaweza kufanya wewe kijana kuweza kuwa mzuri. That is for all today. So thank you. You're gonna jump me on this information. So pick up. Thank you. Thank you so much. See you on the next sessions. This is CodeForLife a YouTube channel. Don't forget to subscribe, go like, comment, share, kutoa mawazo yako na mchango wako ndio kitu ambacho kitatumotivate sisi kuweza kuweka content zilizokuwa nzuri zaidi. See you soon.